Kampuni za kutengeneza dawa za wadudu kuweka mikakati ya kutupa vyombo vya dawa kwa njia salama ili kuepusha uchafuzi wa mazingira na vyanzo vya maji. Wakulima wanasema vyombo vya dawa vinavyotupwa ovyo vinasababisha uchafuzi wa maji na madhara kwa binadamu na wanyama. Wamedai baadhi ya dawa hizo zimepigwa marufuku katika nchi nyingine na wametaja madhara kama maumivu ya kichwa, matatizo ya kupumua na visa vya saratani. Shirika la AKA limesema litasambaza PPE zaidi ya milioni 3.5 kwa wakulima nchini ili kuwalinda dhidi ya madhara ya dawa na pia kuwaelimisha kuhusu matumizi salama ya dawa hizo.
The government have been here all along, but the counterfeits are also coming in. And as farmers, we want to produce what we can feed and also feed the rest. It will be pleasure to us feeding the whole community instead of us taking a lot of yields and then the profits we are getting from rice farming, they are coming to end in the hospital, whereas the cancer disease is realized at the stages are yet to be revealed.
Kwanza kuwashukuru watu wa Africa Soap kwa at least kwa kutuletea mafunzo ya kujikika katika ya madhara ya mandawa. Kama wa mkulima wa Mwea, sisi tuko aggressive kabisa katika ukulima wa Mwea, lakini tumepata changamoto hapa na pale kwa sababu sio sana tunaona watu wa kutufikiria. Lakini ningependa kuchukua nafasi hii kwa wale wote ambao wanaweza saidia mkulima wa Mwea siku ya leo. So nataka kuhimiza serikali, mashirika yote ya serikali, international communities, at least wakulima wangu wawe wakikaa namna hii.
Na wamiliki